Mama yake Yesu. Mariamu hao wawili, pale kuna mama yake na Yesu mwenyewe. Na kwa sababu yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu yeye ndio aliona mambo yaliyoanzia tumboni, alafu yakaja mpaka malezi na mpaka Yesu alipokuwa anafanya hiyo kazi alikuwa anajua. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo walioenda kaburini Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili ndio walienda kuchungulia nini? Kaburi. Ndio maana wakati fulani kanisani wanayetangulia kuwa wengi sana ni wanawake. Ni wamama ndio wanatangulia kuwa kanisani wengi. Wababa wana shingo ngumu. Petro pamoja na kuambiwa kwenye mwamba huu nitalijenga kanisa, hakutangulia kwenda kaburini mpaka aliletewa taarifa, ndio na mgorore wake mbio kaburini. Kina Tomaso wale hata wana historia kama walifika kaburini au waliletewa taarifa tu. Mnaelewa vizuri? Lakini Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili ndio waliokwenda kumtazama Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndio walienda kumtazama nani? Yesu Kristo. Haleluya. Wakati fulani, Bwana apewe sifa. Wakati fulani huwa kuna upinzani mkubwa kupingana. Haleluya. Kati ya tusali siku gani? Watu wanasema tusali siku gani? Mwambie mwenzako no big deal. Mwambie mwenzako no big deal. Sio jambo la msingi kulizungumzia hilo. Eti kwamba tusali siku gani? Haleluya. Issue ni kumwamini nani? Issue ni kumwamini nani? Habari ya kusema tusali sijui siku gani siku gani, achana hiyo habari. Kwa sababu ukisema Jumamosi ndio siku rasmi, na wakati Yesu mwenyewe Jumamosi alikuwa yuko pande za chini. Biblia inasema siku ya kwanza alikufa, siku ya pili kuanzia siku ya kwanza ile ile alipokufa alizikwa, na alipozikwa Jumamosi ilipita kavukavu. Alikuja kufufuka Jumapili asubuhi. Tena Biblia inasema siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma, maana yake kuanzia saa 9, saa 10 mwanaume Yesu akafufuka. Sasa ukianza kusema labda niwe Jumamosi kusali Jumamosi, ingekuwa kama si swala la kusema kwamba kumfuata tu Yesu ndio issue kamili. Hata hivyo ungekuwa umebugi, kwa sababu mtu ambaye unamfuata amefufuka siku ya Jumapili, alafu wewe umeng'ang'ana siku ya Jumamosi. Na Jumamosi ilikuwa ni taratibu ya Torati. Na sisi tulisema kwamba tunamfuata nani? Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alifufuka saa 9 usiku, kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Hiyo muda wote kulikuwa na ufufuo wa kufufuka Yesu Kristo. Umeelewa vizuri? Na alipofufuka, kama wasingemuona wale waliokuwa wanazungumza, waliokuwa wanaishi na Yesu. Haleluya. Wale ambao walikuwa wako pamoja na Yesu, kama wasingemuona Yesu kwamba amefufuka, maana yake habari ya wokovu isingekuwepo kwetu. Umeelewa vizuri? Ila pale waliposema amefufuka, nendeni mkamtazame. Haleluya. Na walipoenda wakakuta malaika akamwambia, mnamtafuta nani? Najua mnamtafuta Yesu aliyosulubiwa. Hayupo hapa, ameshafufuka. Ameshafufuka tena amewatangulia wapi? Galilaya. Ndipo wale waliokuwa wanamwamini wakachangamka, kwa sababu Yesu hakwenda kaburini bila kuzungumza kwamba siku ya kwanza nitakufa, siku ya pili nitakuwa kaburini, siku ya tatu nitafufuka. Wale walikuwa wanategemea kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo walipoenda, walipokuta sanda peke yake na mwanaume amefufuka, wakafurahi, wakashangilia, wakajua tayari wokovu kwenye maisha yetu umetimilika.
Piga makofi huko nyuma huko. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Kwa hiyo Yesu leo tunaizimisha siku ambayo rasmi ambayo huyu mwanaume Yesu alishinda kifo na mauti. Alishinda kifo na mauti. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Mathayo 28:1 nasema, hata sabato ilipokwisha,
Aha. Hata sabato ilipokwisha.
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Hebu rudia tena.
Hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha. Maana yake sabato ni siku ya Jumamosi. Sasa sabato inaondoka hiyo.
ikipambazuka,
Sabato inafanyaje?
inaondoka.
Mwambie mwenzako sabato haipo. Sema Yesu ndio Bwana wa sabato. Come on. Mwambie mwenzako sabato haipo. Sema Yesu ndio Bwana wa sabato. Watu hawajaelewa. Sema sabato haipo, usibabaishwe. Sema Yesu ndio Bwana wa sabato. Angalia, hata sabato ilipoanza kukwisha.
Amen.
Hata sabato ilipoanza, yani hata taratibu za agano za kale zilipoanza kuondoka.
Ondoka.
Haleluya. Hata taratibu za agano la kale zilipoanza kuondoka ni siku hiyo hiyo. Na hichi ni kitu cha ajabu sana. Biblia inasema ya kwamba kuanzia saa 6 mpaka saa 9 palikuwa na giza kubwa totoro sehemu zote. Maana yake nini? Palikuwa panafanyika mapinduzi. Yaani katika taratibu za agano la kale na ibada za agano la kale na mipango ya ibada ya kale palikuwa panafanyika mapinduzi. Tunakwenda kuingia kwenye agano jipya.
Amen.
Tunatoka kwenye agano la kale, tunakwenda kuingia kwenye agano jipya.
Amen.
Na mwenye kulianzisha agano jipya hata sabato ilipoanza kuisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata sabato ilipoanza kufanyaje? Kuisha. Alafu pakaanza kupambazuka.
Kupambazuka.
Ndio sema hata sabato ilipokwisha, imeandikwa kupambazuka, ikipambazuka.
Yes.
Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Endelea, endelea hapo.
Mstari wa pili unasema, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Natazama, na palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Endelea.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake ni meupe kama theluji.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope.
msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Njoni mtazame mahali alipolazwa, nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Njoni mtazame mahali alipolazwa, nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona.
Tazama, awatangalia kwenda Galilaya, ndipo mtakapomwona.
Haya nimekwisha waambia.
Haya nimekwisha waambia, ishia hapo hapo.
Amen.
Haleluya. Wanafunzi hakuwepo hata mmoja pale, walikuwa wanawake ambaye sio wanafunzi 12, ila hawa wanawake walikuwa pia wakimhudumiaga Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wale mitume 12 hawakuwepo hata mmoja, na asubuhi hawakwenda hata kwenye ile kaburi wakati Yusufu ameenda kumzika. Na inaonyesha kabisa wakati Yesu anasulubiwa, jamaa walisambaa, kila mmoja alienda kivyake. Sijui walitafuta shimo la kujificha, haieleweki. Sijui nafikiri kuna wengine walienda kijiji cha tatu, kwamba mambo haya mimi siyawezi, magumu kweli kweli. Yaani huyu jamaa tumetembea naye sasa hivi amekamatwa. Yes, nitafute kijiji ambacho nitaenda kule nikakae huko huko, Kwa shangazi yangu, kwa binamu yangu, nione, nianze kusikiliza hizi habari zinaendeleaje. Nisikilize hizi habari zinaendeleaje. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Lakini Biblia inasema wakati Yesu bado hajakamatwa, alikuwa ameshasema kabisa ya kwamba watanikamata, mwana wa Adamu atateswa, watamtesa, watamkamata, watamdhihaki, lakini pia watamuua, lakini siku ya tatu atafanyaje? Na alikuwa anasema mbele ya Mafarisayo. Mafarisayo hilo jambo walikuwa wanalo. Sasa siku alipokamatwa na siku ambako ndio walienda msalabani wakamgongomelea msumari wakamuua, na Yusufu Arimathaya akaenda kaomba ule mwili akauzike, alafu wenyewe wakamwendea mkuu wa nchi wakamwambia, Bwana, huyu jamaa alisema kwamba siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka. Sasa tunaomba utupe ulinzi tukalinde lile kaburi, ili kusudi wasije wakasema uongo kwamba amefufuka, wasije wakasema kwamba amefanyaje? Ufufuka. Na uongo wake ule wa mwanzoni aliokuwa akiufanya usije ukapata nguvu zaidi, ikaonekana kwamba alikuwaga sio mwongo, alikuwa anafanya kweli. Ila sisi ukitupa walinzi tutalinda, na tunalinda, tunahakikisha asifufu. Na mpango wake alioanzaga hapa akabeba kundi la watu wengi na watu wa kuamini, huo mpango ufanyeje? Uishe. Mkuu wa nchi akasemaje? Jamani, mna walinzi huko, si muende huko huko mwachukue walinzi wenu mwapeleke. Haya, fulani njoo, fulani njoo, tunakujua wewe ni hodari kweli kweli kulinda, na wewe ulalaje hata usingizi, njoo, chukueni mishale, chukueni mikuki, chukueni sijui nyundo, nendeni mkakae hapo mlinde. Tena ikiwezekana msisinzie, tunawapa na kahawa, tunawapa na kahawa na hela za ulinzi. Haya, ikiwezekana tuwape na pombe kidogo, muwe mnachachuka chachuka kidogo, ili kusudi mulilinde lile kaburi, huyu mwanaume asifufuke, asije akasema eti alifufuka. Maana kama kilikuta kaburi lipo wazi, watakuwa wamemuiba, wameenda kumzika kwingine. Sasa nyinyi nendeni mkalinde. Ashukuriwe Mungu, naye aliwatia upofu, wakaenda wakalinda, wakajionea wenyewe. Sema wakajionea wenyewe. Ongeza sauti, sema wakajionea wenyewe. Wakakaa, wakagadi karibu na kaburi, wakisubiri tuone kama Petro atakuja, tuone kama Tomaso atakuja, tuone kama wana wa Zebedayo watakuja. Wenyewe si ndio walikuwa wanatembea na Yesu? Tuone wakija tutawapiga marungu, wasimchukue huyu Yesu, aozee hapa hapa. Alafu aozee hapa hapa. Habari ile ya kusema eti amefufuka, sijui hiyo hatuitaki kuiona. Jamaa amekaa usiku wa saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, njemba ziko macho. Saa 5 ziko macho, saa 6 ziko macho, saa 7 ziko macho, saa 8 ziko macho, saa 9. Biblia inasema ya kwamba malaika akashuka. Woo! Malaika wa Bwana akashuka. Na malaika yule alikuwa kama vile ana umeme. Walipomwona walinzi wakakauka, mishale yao haikuinuka tena, nyundo zao hazikuinuka tena, wakakauka. Unajua kukauka? Mguu hausogei, mkono hausogei, mdomo hausogei, silaha wakaziachia, wamelegea. Kama siku ile wakati wanamkamata Gethsemane, Yesu alisema niko hapa, nikamateni. Walipotaka kwenda kumshika wakapigwa na shoti, wakaanguka chini. Lakini kwa sababu walikuwa na mioyo migumu wakaendelea kumkamata, na kwa sababu ya andiko litimie, walitimiza ahadi yao. Lakini pale kaburini wale walinzi pamoja na kahawa zao, pamoja na kusagasaga mirungi yao, Maanake walikuwa na saga mirungi ili wasisinzie. Haleluya. Walikuwa na saga mirungi ili wasifanyeje? Wasisinzie. Pamoja na kusaga mirungi yao na kunywa kahawa, malaika wa Bwana akashuka. Aliposhuka wakakauka. Haleluya. Wakakauka. Walipokauka, malaika wa Bwana akaenda akaliviringisha lile jiwe. Alipoliviringisha lile jiwe, mwanaume Yesu akafufuka, akatoka kaburini, akainuka. Haleluya. Akafufuka akatoka kaburini. Jina la Bwana libarikiwe. Mupe Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Mwanaume Yesu akafufuka, akatoka kaburini, akainuka, akaondoka kwenye saa 9, saa 10 akaanza kutembea. Anaelekea wapi? Galilaya. Anaelekea wapi? Galilaya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wanawake Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wakaenda kaburini. Walipofika kaburini wakamkuta yupo, anawahakikishia kwa habari ya ufufuo wa Yesu Kristo. Akawaambia, najua mnamtafuta yule Yesu wa Nazareti. Haleluya. Yule aliyosulubiwa, najua mnamtafuta, lakini nataka niwapashe habari ya kwamba amekwisha kufufuka, hayupo hapa, hayupo hapa. Ingieni, nendeni kaburini ndani mkazitazame sanda. Wakakuta sanda tupu, mwanaume amefufuka, amekwisha kuinuka, hawezi kukaa kwenye mauti tena, kwa sababu yeye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Akainuka, wanawake wakaingia kwenye lile kaburi ndani. Walipoingia kule ndani, wakakuta mwanaume Yesu hayupo. Malaika akawaambia, nendeni sasa mkawapashe kina Petro, waambieni kwamba ile ahadi ya kufufuka imeshafanyika, hayupo tena. Amewatangulia wapi? Galilaya. Amewatangulia wapi? Galilaya. Haleluya. Amewatangulia wapi? Come on. Naongea na watu mahali hapa. Hayupo tena, amefufuka. Haleluya. Sasa maana yake tumeingia kwenye ushindi. Mapepo hayatatuweza, majini hayatatuweza, wachawi hawatatuweza. Tukitaka kuponya tutaponya. Hakuna mauti tena, hakuna mauti ya kwenda jehanamu ya moto, wala hakuna mauti ya kufa kufa ovyo, wala hakuna kuzikwa na wachawi. Hata kama umezikwa utafufuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa. Sasa tusome kitabu cha Luka. Haleluya. Tusome kitabu cha Luka kidogo. Naongea na watu mahali hapa. Tusome kitabu cha nani? Kitabu cha Luka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Naongea na watu. Haleluya. Haleluya. Soma Luka 24:13. Naomba changamka wewe, come on, changamka. Nishawishi kuhubiri. Haleluya.
Luka 24:13 nasema, na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao,
Siku ile ile, yani siku ile ile Yesu aliyokuwa amefufuka, watu wawili miongoni mwao
walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu,
wanakwenda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilikuwa mbali kidogo na Yerusalemu, Kama mwendo wa saa 2, ukitembea masaa mawili, ukitathmini sasa hivi kama ni Kivule Mwisho, kama pengine ni kule kwenu mnakoishi, sijui ni wapi, ni kama mwendo wa masaa 2.
kama mwendo wa saa 2.
Hicho kijiji ndio kilikuwa huko.
Endelea.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao,
Wanazungumza wao kwa wao habari fulani,
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
wanaongelea habari ya mambo yaliyotukia.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana
Ikawa katika kuzungumza na wanapoulizana,
kwao, Yesu mwenyewe alikaribia,
Yesu mwenyewe akakaribia,
akaandamana nao.
Nataka nikufundishe kwa habari ya uhakika ya kwamba Yesu alifufuka.
Amen.
Kama unaongea na watu mahali hapa, na kufundisha ili uamini kwamba Yesu alifanyaje. Ushahidi huu ni ushahidi. Nazungumzia ushahidi kuanzia kaburini pale, na wale malaika jinsi walinzi walivyotetemeshwa. Haleluya. Na jinsi kaburi lilivyoviringishwa, na Mariamu Magdalena na yule Mariamu wa pili walipo kaburini. Haleluya.
Amen.
Huu ni ushahidi, unanielewa vizuri? Na sasa tunakuja ushahidi wa pili kati ya watu wawili waliokuwa na kwenda katika kijiji ambacho kina mwendo kama wa masaa mangapi?
Amen.
Na hicho kijiji kinaitwa Emau.
Mawili.
Haleluya.
Yes.
Na Yesu mwenyewe akakaribia akaungana na wale watu. Endelea.
Amen. Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Macho yao kati ya wale watu wawili yakafungwa wasimtambue.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi
Akawaambia, maneno gani mnayezungumza zungumza haya mnapokuwa mnatembea?
mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
Mmoja wakajibu, yule alikuwa anaitwa Kleopa, akamwambia, yaani wewe peke yako tu ni mgeni kwenye habari ya Yerusalemu?
hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Yaani hujui kabisa mambo yaliyotukia siku hizi. Yaani hayo mambo yalikuwa yanazungumzwa kila kona. Hey, come on. Yesu ni Bwana. Mwambie mwenzako Yesu ni Bwana. Ongeza sauti, sema Yesu ni Bwana kama ni wewe. Sema Yesu ni Bwana. Yaani kulikuwa na habari zimeenea kila kona, vijiji kwa vijiji, Yerusalemu nzima. Haleluya.
Amen.
Galilaya. Habari za mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Habari zimeenea kila kona.
Amen.
Yaani wewe hujui peke yako. Mwambie mwenzako wewe naye hujui.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayesemezana wakati mnatembea?
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu,
hata hujui yaliyotukia humo siku hizi?
hata hujui mambo yaliyotukia siku hizi?
Akauliza, mambo gani?
Akauliza mambo gani? Anayewauliza ni Yesu, mambo gani hayo?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii
Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii.
mwenye uwezo katika kutenda.
Aha, kumbe Yesu ana uwezo katika kutenda. Piga makofi mazuri wewe.
Amen.
Wewe piga makofi. Sema mwenye uwezo katika kutenda.
Kutenda.
Sema tena mwenye uwezo katika kutenda. Ongeza sauti huko. Sema mwenye uwezo katika kutenda. Kwa hiyo hawa naye ni mashahidi. Unasikia? Hawa naye wanazungumzia kwa habari ya nani?
Ya Yesu.
Tunawapata watu wawili tena ni mashahidi. Tena wanazungumzia wewe Yesu hujui habari zilizotukia katika Yerusalemu na kila kitu. Mtu ambaye alikuwa ni mkubwa alafu mwenye uwezo katika ufanyaje?
Kutenda.
Kutenda. Nampenda Yesu.
Amen.
Hakika nampenda Yesu.
Amen.
Ah, wewe sijui kama uelewi, wewe hujielewi. Nampenda Yesu.
Amen.
Wewe hujui unachokifanya hapa kanisani. Nampenda Yesu.
Amen.
Wewe usijui kama umekuja kanisani kujua haya mambo. Nampenda Yesu mimi. Bila Yesu wewe usingekuwepo.
Yes.
Bila Yesu wewe usingekuwepo. Bila Yesu bahari usingeiona. Bila Yesu, nataka nikueleze ukweli, ardhi usingeiona. Bila Yesu uhai wako usingekuwepo. Biblia inasema katika kitabu cha Methali, yeye alikuwa stadi wa kazi. Mwanzo, hapo mwanzo alikuwa stadi wa kazi. Kazi za Mungu Yesu ndio alizifanya. Achana habari ya kupingana pingana mambo ya dini dini, kikiri kikiri kikiri. Kuna watu wa kikiri kikiri, achana wao. Hawajui, baadaye watajuta, baadaye wataumia, baadaye watakwenda jehanamu ya moto, wameshindwa kuifuata njia ya kweli.
Yes.
Yesu Kristo wa Nazareti, na kueleza ukweli na kuhakikishia kwamba Yesu sio mchezo. Endelea.
Mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Jinsi wakuu na makuhani na wakubwa wetu Walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha.
Nasi tulikuwa tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewaokoa Israeli.
Nasi tulikuwa tumetumaini yeye ndio atakayeokoa Israeli.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Leo ni siku ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu.
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha,
walitushtusha, walikwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake.
walikwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika
Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
waliosema kwamba yu hai,
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo
na wengine walikuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona hivyo hivyo, ushahidi ukaendelea.
kama wale wanawake walivyosema,
Kama wale wanawake walivyosema, ila yeye mwenyewe Yesu hakumuona kaburini.
ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito wa kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
na kuingia katika utukufu wake?
na kuingia kwenye utukufu wake?
Akaanza kutoka Musa na manabii wote,
Akaanza kutoka Musa na manabii wote, anaongea
akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
akawaeleza katika maandiko yote wale watu wawili namna jinsi ambavyo mambo yanamhusu Yesu Kristo, anawaeleza wale watu wawili.
Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda,
Wakakikaribia kile kijiji walikokuwa wanakwenda,
naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
akafanya kama anataka kuendelea mbele, wakamshawishi wenyewe wakisema, kaa pamoja na sisi kwa kuwa kumekuchwa na tayari muda kumepambazuka, mambo yameendelea.
Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao.
Akaingia ndani. Endelea.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani,
Ikawa alipoketi chakulani pamoja na wale watu, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Mpe Yesu makofi wewe. Yesu amefufuka. Amefufuka. Kuna watu wamesha kwenda, wamekimbia, wametoa ushahidi. Lakini Yesu anataka kuthibitisha ushahidi wake vizuri sawa sawa kwamba niko hai. Kuna watu walikuwa wanakwenda kwenye kijiji cha pili ambacho kina mwendo wa masaa mangapi? Masaa mawili. Walipokuwa wakizungumza habari za kwamba jamani, huyu mtu amekufa, huyu mtu tulikuwa tunamtegemea, tena huyu mtu alikuwa ni mkubwa sana, alionyesha mambo makubwa, aliponya vipofu, wanaongea. Yesu naye akajiunga kwenye msafara, akaanza kutembea nao. Come on, Yesu yuko kwenye msafara wako. Nakwambia Yesu yuko kwenye msafara wako. Hawa watu ni kama watu wa siku hizi, wana Yesu alafu hawajui kama wana Yesu. Kuna nguvu za Mungu ziko kwa Yesu, hawajui kwamba wanaweza wakapewa mamlaka na Yesu. Sasa njemba mbili zinatembea. We, Yesu akawauliza, nini mnaongea habari gani hizi bwana, nyinyi mnaongea ongea hivi vitu? Akasema, he, kwani wewe ni mgeni? Wewe ni mgeni katika nchi ya wewe ndio mgeni peke yako. Hujui kuna mambo yametukia. Mambo gani? Hey, wamemsulubisha mtu ambaye sisi tulikuwa tunatumaini kwake. Na huyu mtu alifanya mambo makubwa na tulikuwa tunajua huyu mtu atakuja kuwa mkubwa kwetu. Sasa wamemsulubisha. Haleluya. Akaanza kuwaeleza, nyinyi hamjui chochote. Hebu soma hapa. Soma hapa. Haikuandikwa kwamba Kristo atafufuliwa, atapata mateso. Baada ya kupata mateso alafu atauawa. Baada ya kuuawa atafufuka. Wakaenda kwa Musa, wakasoma kwa habari ya Musa, wakaenda kwa Yeremia, wakaenda kwa Ezekieli, wakaenda sijui kwa wapi, kila maeneo akawaeleza. Alipoeleza kwa ushahidi wa maandiko, alafu yeye hakujionyesha. Wakaendelea safari. Sasa Yesu akajidai kama anataka kupita. Wakasema, Bwana usipite, maana hata stori zilikuwa zimenoga sana, na wewe umeleta stori nzuri, tena umetueleza vitu vizuri sana, tukae pamoja. Bado hawajaelewa kwamba huyu ni Yesu. Haleluya. Wakaenda wakakaa. Alipokaa akamega mkate, wakatafuna. Walipotafuna macho yao yakafumbuliwa. Macho yako yakafumbuliwe leo, ukamjue Yesu. Macho yako yakafumbuliwe.
Ukatembea kwa ujasiri kwamba Yesu Kristo huyo ndio Bwana wa mabwana, huyo ndio mfalme wa wafalme, huyo ndio Mungu mwenye nguvu, huyo ndio Alfa na Omega katika maisha yako. Hujakosea kumfuata Yesu. Mwambie hujakosea kumfuata Yesu, wala usilegelege. Hujakosea kumfuata Yesu, hujakosea, hujakosea kuifuata njia ya wokovu. Mimi ni njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba asipoifuata njia yangu. Hakuna njia nyingine. Achana na habari ya madhehebu, achana na habari ya dini, tupilia mbali huko. Mkiri Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Achana na habari nyingine. Mtu akianza kutambia mambo ya dini, achana. Kuna wanafunzi walimwambia Yesu, angalia majengo haya makubwa yaliyojengwa, angalia sala zetu ambazo tulikuwa tunasali sisi Wayahudi, angalia wazee wetu walivyokuwa wamevaa majoho makubwa yenye heshima. Yesu akasema, haya majengo yenu yatabomoshwa, yataangushwa. Maana yake habari ya dini angusha huko, habari ya madhehebu angusha huko. Ingia kwenye mfumo wa kumfuata Yesu kikamilifu. Fuata Yesu wewe na familia yako, wewe na watoto wako. Piga makofi kama unapenda. Haleluya. Nazungumza na watu mahali hapa. Achana na habari ya dini, sijui dini yetu, dhehebu letu, mimi sijui nani nani, mimi sijui nani nani. Achana hiyo habari, poteza muda. Achana hiyo habari, fuate Yesu kikamilifu. Hawa jamaa walikuwa wanatembea na Yesu hawajui. Kuna watu wanatembea na Yesu dunia hii hawamjui kama ni Yesu. Kuna watu wako kwenye madhabahu za giza wanafikiri wako na Yesu, kumbe hawako na Yesu. Kuna watu wako kwenye madhabahu za kishetani, mpaka madhabahu zingine zinaruhusu wanaume waoane na viongozi wao wanashangilia, jambo kubwa sana hili limefanyika, tumelipitisha, tumelisaini na liendelee tu amani. Havyo. Haleluya. Alafu bado umeng'ang'ana dini yangu, dhehebu langu, wakati ushoga unapitishwa, wanaume unaona unafunga ndoa, wanapiga na mabusu mule mule kanisani, na wanasema dini yetu, dhehebu letu. Fuate Yesu wewe, achana na mambo ya dhehebu, mfuate Yesu wewe. Hizi ni nyakati za kumfuata Yesu, hizi ni nyakati za kumfuata Yesu, sio nyakati za madhehebu, sio nyakati za dini. Yesu sio mwanadini. Yesu hakuleta dini duniani. Yesu ameleta ufalme wa mbinguni. Yesu ameleta wokovu, ameleta ufalme. Ndio maana mapepo yanatii, ndio maana wachawi wanasheki, ndio maana majini yanapiga kelele, ndio maana kila kitu cha shetani kinaharibiwa. Na Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Sasa ufalme wa Mungu umetoka kule mbinguni, umeshuka, umekuja kwetu. Maanake sisi ni wana wa ufalme, sio wana wa madhehebu, sio wana wa dini yangu. Dini yako wewe nani? Tunaulizana mambo ya dini hapa ya nini? Achana na hiyo habari. Kama unataka kutambika, Nyerere alisema nenda katambike huko. Haleluya. Mambo ya dini ya nini? Hata Nyerere alisema tunaulizana habari ya dini. Nilimpenda sana. Maana yake kwamba kulikuwa na jambo la msingi. Anasema mnaulizana habari ya dini. Maana yake alikuwa na target, mkikaa kwenye huo ujinga mtapotea. Kuna jambo la msingi hapa. Haleluya. Jambo la msingi ni wokovu. Ukimkiri Bwana Yesu na kuamini moyoni mwako kwamba Yesu alikufa alafu akafufuka katika wafu, Biblia inasema utaokoka. Nasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Wokovu. Haleluya. Tena habari hapa. Watu wanakunywa pombe alafu wako kwenye madhehebu. Wameshikilia vitambulisho vya ubatizo wakati hata walikuwa ni watoto, walizaliwa sijui miaka 70 na ngapi, mpaka sasa hivi mzee ameshikilia kitambulisho cha ubatizo alafu anakunywa pombe, anasema dhehebu letu litanipeleka. Hakuna, taenda jehanamu ya moto waziwazi wewe. Amua maamuzi magumu ya kumfuata Yesu. Shangilie Bwana, mpe Yesu makofi. Amua maamuzi ya kuokoka, achana na habari. Haleluya.
Hii ni habari njema sana. Hii ni habari njema sana. Mpe Yesu makofi mengine tena. Mimi nilipomjua Yesu pamoja na dini yangu nzuri, na ilikuwa ina taratibu nzuri, na ndio tulikuwa tunajisifia, lakini nilipojua uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu na mamlaka na ukuu na kila kitu na uvuvio wa Mungu, nikasema kumbe iko hivyo, siwezi. Namfuata nani? Yesu. Nikamfuata Yesu. Dini sukumia pembeni huko, dini yako. Haleluya. Dhehebu sukumia pembeni huko. Mimi nikajua njia rahisi na njia sahihi ni wokovu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Yesu makofi. Shalom, shalom. Na Mungu awabariki sana. Barikiwe na Bwana. Ibada yetu imeishia hapa.